Yo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa habari, matukio na burudani yote yanayotokea duniani. Sasa leo bwana, najua unamfahamu vyema Barnaba Classic. Ikizungumziwa Barnaba nadhani utakuwa unajua ni miongoni mwa wanamuziki wachache tulionao Tanzania wenye ubora mkubwa wa kuandika, production, lakini mpaka kuimba vile vile. Barnaba ana story ndefu sana kuanzia THT pale mpaka sasa amekuwa mtu mkubwa na mmiliki wa High Table Sound, ikiwa ni studio ambazo ziko chini yake mwenyewe. So mbali na kuandika na kuimba, lakini Barnaba pia ni producer wa muziki wa Bongo Flava. Sasa leo bwana amemeka headline kwa kutuambia kwamba anaoa hivi karibuni na anaoa kesho mapema kabisa, na mshenga atakuwa ni Ali Salehe Kiba, King Kiba, Ali Kiba kutoka Kings Music. Je, hiyo ndoa ina issue gani na nini kimetokea kwenye hiyo ndoa? Sasa bwana wabongo wameenda moja kwa moja na kumshambulia Barnaba. Ndoa yake imeongea dosari kabla hata haijafungwa. Ni ndoa ya namna gani? Ni kusihi tu subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification kwa kugonga alama ya kengele ili uwe mjanja wa kwanza kupata kila habari itakayoachwa hapa Hatua TV. Lakini kama ninavyokusisitiza kila mara, familia yoyote inapendeza ikiwa na watu wengi zaidi. So hivyo pia usisahau kushare kwa ndugu, jamaa na rafiki yeyote, naye asipitwe na matukio yoyote yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka tu Hatua TV with you everywhere. Anyway, Barnaba bwana, historically Barnaba ni miongoni mwa orodha ya wasanii wakongwe sana, wasanii ambao ni wa muda mrefu sana, wametoka pamoja. Ilikuwa ni kundi ambalo lilitoka THT baada ya kina Maunda Zorro enzi zile muda mrefu, kipindi hicho wanasumbua kina Vumilia. Sasa baada ya kizazi cha kina Vumi kikaja kizazi cha kina Barnaba, ambapo watu ambao walitoka pamoja kipindi hicho kulikuwa na Barnaba Classic, Amini pamoja na Lina, Ndege Mnana. Of course walimfanya hit song nyingi sana, ngoma kali zilienda mbali zaidi. Lakini mbali na historia ya ugumu wa Barnaba kupambana kufikia pale alipo, bado Barnaba hakukata tamaa, hasa katika uandishi, lakini pia kujifunza vifaa mbalimbali vya muziki. Mpaka saizi Barnaba ni mtu ambaye anapiga almost kila kifaa cha muziki. Anapiga piano, anapiga gita, lakini pia Barnaba ni miongoni mwa watu ambao wanagusa mpaka drums. So utagundua ni multipurpose moja matata sana. Sasa miaka inaenda, Barnaba anazidi kujikita na kujisimamia zaidi katika music. Unajua miaka michache iliyopita nyuma alivyoondoka THT, japo yeye anasema bado ni mwanafamilia wa THT, akaja akatengeneza record label yake ambayo ilikuwa inaitwa High Table Sound. Ni studio ambayo of course imezalisha ngoma nyingi ikiwemo za kwake mwenyewe, Sichomoi zimepita humo, even though huwa pia anashirikiana na producers wengine kwenye production, lakini bado Barnaba ni miongoni mwa producers ambao tunawategemea Tanzania. Speaking of uwezo wa Barnaba wa kuperform, damn, hapa ndo hakuna neno tena la kuzungumza, maana Barnaba ni performer, ni miongoni mwa performer wakali tulionao Bongo ambao wameshaanza kufanya live session tangu muda mrefu sana. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuperform live na akaimba vizuri sana. Sasa katangaza rasmi kwamba majira ya kesho mnamo tarehe 27 mwezi huu bwana, anatangaza ndoa. Amesema kesho anaoa pale leo tena katika kituo cha Klaus, kwamba na ndoa yake itakapokuwa inafanyika maeneo hayo, mshenga atakuwa Alikiba. Huyu najua ni miongoni mwa legend. Speaking of Alikiba, kuna mtu ambaye hafahamu Alikiba ni nani, hata kama ufuatilii music lakini unamtambua Alikiba. Na fortunately enough, Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanafuatiliwa na rika zote, iwe ni wazee, vijana, kina mama, mabinti, kila rika. Ndo bahati aliyokuwa nayo bwana Ali Salehe Kiba. Speaking of Alikiba, kwa upande wake wa performance anajulikana mpaka kesho, yeye ndo back vocal killer.
Kwa Tanzania ni mtu ambaye anafanya back vocal kali sana, mwepesi wa kuandika pia. Ikumbuke kuna kipindi fulani Bwana Bonge la Nyau aliwahi kuhojiwa na kusema kwamba miongoni mwa watu ambao anawaheshimu na atawaogopa kwenye kolabo ni Alikiba. Kwenye ngoma yake ambayo alifanyaga naye anasema kuna chorus ya kwanza alirekodi, sikuitoa ile nyimbo, nikasema Alikiba hapo hujanitendea haki, kwa sababu kwa mimi ninavyokujua kwa uwezo wako na hiki kilichorekodiwa naona hapana, hujanipa kitu ninachostahiki. Bonge la Nyau anasema Alikiba akamwambia nitakuonyesha, ndo akamuonyesha kwenye ile ngoma ambayo walifanya pamoja. Of course ilikuwa ni bonge moja la goma, chorus kama verse, ngoma iliua sana, ngoma ya uaminifu. So ukimzungumzia Alikiba unazungumzia msanii ambaye pia ana uwezo mkubwa na ana fan base kubwa, lakini pia mbali na legend ni mtu ambaye anamiliki record label yenye wasanii wakali vile vile. Unapomzungumzia Tommy Flavour, so msanii wa kubezwa, Abdukiba kitambo kwenye game, lakini pia ukimgusia K-Tuga, mbali na kuwa ni music composer and songwriters, lakini bado pia ni producer yule dogo. So unamzungumzia pia mtu mkubwa. Sasa je, hiyo ndoa inaenda kufungwa kesho, nani anaolewa? Kama Barnaba yeye mwenyewe kathibitisha kwamba anaoa, je, nani ambaye ni malkia anaenda kuolewa na Barnaba? Ikumbukwe tu kwamba Barnaba ni tangu ameachana na mke wake hajaoa, na of course inajulikana alikuwa na mke wakatengana kipindi hicho, alipitia muda wa stress sana pale, lakini saizi yuko free to marry. So nani anaenda kuolewa na Barnaba? Hiyo ni waiting ambayo kila mtu anayo, lakini wengine wameenda mbali sana kwamba alichokifanya leo Barnaba asije akawa anatengeneza attention kwa ajili ya kuachia wimbo aliomshirikisha Alikiba hiyo kesho, kwa sababu wengine wanasema tushazoea kusumbuliwa. Kala Jeremiah alitangaza kuja na ndoa, lakini haikuwa ndoa, badala yake ikawa wimbo. The same applies, wengine wamefanya kina Jux wanakuja na ndoa, lakini kumbe ni wimbo. Ko wengi wameshambulia kwamba hii ni attention ya wimbo unakuja, so Barnaba sidhani kama anaenda kuoa. Inakuwa kama tayari ndoa ishatiwa doa kabla haijafungwa. Wengi wanakataa juu kwa juu kwamba Barnaba amekuwa kimya muda mrefu, so inaweza ikawa ni release ya song na inaweza isiwe ndoa. So nini maoni yako? Unahisi je, hii ni ndoa ambayo anaenda kuiachia Barnaba, anaenda kuifunga, au ni unaungana na wale wanaosema it can be a song kama wengi wanavyosema kwamba anaweza akawa anaachia song ambayo of course amekaa muda mrefu bila new song in the market right now, huenda ikawa ni ngoma mpya mjini. Tuachie comment yako hapo ukituambia mawazo yako ama mtizamo wako juu ya kauli hii ya Barnaba kwamba anaoa na mshenga ni Ali Salehe Kiba. Of course post inaenda viral sana mtandaoni, mastaa wengi wamepost, na my best senior radio personality Frederick Bundala kaiposti, Skywalker bado kaposti, Abdu Kiba na washikaji wengi wengi wa Barnaba wameposti. Lakini yeye mwenyewe hakuishia hapo, amesema jamani, nitatoa utaratibu, simu zimekuwa nyingi, anapigiwa simu nyingi kuulizwa namuoa nani, imekuwaje. Kwa amesema atatoa utaratibu, hiyo kesho itajulikana kipi ni kipi. So let us keep on waiting. Tomorrow I think all our questions will be answered by Barnabas and Ali Kiba. Do not forget to subscribe on our YouTube channel down there kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Mpaka muda na wakati mwingine, ciao.